Kwa nini umenipenda?
Hakuna sababu iliyonifanya nikupende. Nimejikuta tu nakupenda. Na ndio maana sikuwa na hofu ya kuongea hisia zangu kwako.
Ulishawahi kumpenda mtu kabla?
Hapana. Niliwahi kutamani tu, lakini kwa sasa nakupenda, sio kukutamani.
Una maneno mengi sana kiasi cha kunipa mashaka, kwa sababu kulinganisha maneno na upendo si jambo dogo.
Sawa. Basi kwa sasa hivi sitakuwa naongea tena. Nitadhihirisha tu kwa vitendo jinsi ninavyokupenda.
Nikwambie kitu?
Niambie Mary.
Maneno yako yamekuwa yakinipa furaha sana toka nilipokufahamu. Siwezi kuficha upendo uliojizalisha moyoni mwangu, ingawa nina wasiwasi kwenye imani.
Asante. Asante sana Mary. Nimefurahi kusikia hayo. Nikuahidi kitu tu. Kwa sasa hivi nitaacha kuongea. Nitadhihirisha kwa vitendo upendo wangu kwako.
Sawa.
Hapana Jay, mimi naona tuishie tu hapa, maana sihitaji matatizo zaidi.
So, hebu ruhusu akili yako hiyo kwa haraka sana uweze kunielewa tafadhali. Mimi sina lengo tofauti na hilo. Nakupenda sana Zuu. Mimi sina mahusiano na yule binti.
Tatizo Jay hujui tu, lakini acha nifanye jambo kwa faida yangu. Kuna maisha nje ya mahusiano, usinifosi niyakose.
Tatizo Zuu, hutaki tu kunielewa mama.
Jay, nikwambie kitu? Naomba uondoke.
Zuu, tafadhali mama.
Nenda Jay, nenda.
Kwa hiyo ndo naondoka.
Nenda, nenda, nenda.
Vipi kaka? Umepiga sana kelele. Una tatizo gani?
Naomba maji.
Kaka, umepiga sana kelele. Una tatizo gani?
Naomba nipumzike.
Huu ni mwaka wa kutoa na si mwaka wa kutoa sadaka nene, bali wanachama wanatakiwa kutoa sadaka yoyote, bali wao wamechangia damu ama mwili. Mary, limebaki juma moja tu tupokee sadaka yako. Hivyo basi, huu ni muda wa kujiandaa. Ni sadaka gani utatupatia?
Mkuu, sina baba, mama, mtoto wala familia. Nitamtoa nani?
Yupo aliyopo ndani ya moyo wako. Jitahidi ndani ya siku hizi mshirikiane kimwili ili awe halali kwetu.
Hakuna zaidi yako Kingi, na tayari moyo wangu umekupenda. Nitaweza kweli kutoa kama sadaka kwenye chama chetu?
Ni mithili ya kobe anapotunga sheria, huinamisha kichwa chake muda mrefu sana chini.
Wala hamna sheria yoyote ninayoitunga.
Ni mawazo tu yamekuzonga.
Sana, na bado sijapata ufumbuzi wake.
Ni mawazo yapi hayo Mary?
Stranger, stranger, stranger.
Tunda, wewe ni rafiki yangu mkubwa na wewe ndio ulinishawishi mpaka nikaingia kwenye hichi chama, lakini nahisi kama naenda kushindwa.
Kwa nini ushindwe Mary?
Tunda, nawezaje kutoa sadaka safari hii?
Wakati wote uliwezaje kutoa sadaka mpaka sasa hivi ushindwe? Kwa nini unapenda kujitia mazumbi kichwani kwa jambo ambalo linawezekana?
Tunda, tazama humu ndani ninaishi peke yangu, sina ndugu wala jamaa. Nitamtoa nani?
Mkuu si mwehu, anajua tayari katika maisha yako kuna mtu ameingia. Hivyo basi unapaswa kutengeneza ukaribu naye ili tuweze kulitimiza jambo hili kwa haraka zaidi.
Tunda,
Unapaswa kujenga ukaribu naye, na pia kumbuka, umepewa muda mfupi sana wa kutimiza jambo hili. Unapaswa kufanya maandalizi yako haraka.
sawa, nimekuelewa, ila nielekeze, nawezaje kumsogeza karibu?
Hivyo basi, na imani hakujui kiundani, ndivyo au sivyo?
Ndivyo.
Basi tengeneza mazingira ya kutembea naye haraka iwezekanavyo, ili uweze kuchangia joto la miili yenu. Hiyo itasaidia kuwa sawa. Hivyo basi itakuwa ni moja kati ya watu wako wa karibu wenye uchungu na wewe.
Sawa, nimekuelewa.
Okay. Jitahidi ufanye hilo jambo leo leo ikiwezekana.
Sawa.
Watoto huyo. Mambo.
Poa baba.
Mambo shem.
Stranger, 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 stranger.
Tunda. Kwa nini unakataa salamu ndugu yangu?
Je, mimi ndugu yako simpendi tu.
Amekosea nini?
Sio mtu mzuri na nashangaa kwa nini unamganda. Ila ipo siku utaelewa ni nini namaanisha.
Tunda, unajua unanishangaza sana. Huyu mgeni ana siku chache sana hapa kijijini. Sasa wewe ubaya wake umeonea wapi?
Mtu mbaya huonyesha ubaya wake hata ndani ya sekunde chache mara tu anapofika mahala. Hawezi kusubiria wiki nzima.
Tunda, hebu niambie, Kingi amekufanya nini?
Sijui, ila muda ukifika utaelewa. Tafadhali hebu niache niondoke.
Asante sana mamkwe kwa chai.
Asante nawe pia mjomba.
Vipi lakini ameshaanza kusahau na kujisahaulisha?
Hivyo hivyo mjomba, taratibu taratibu. Tunafurahi, tunacheka. Naamini tayari ameshasahau.
Haswa fanya haraka iwezekanavyo, umtie mimba nyingine ili umsahaulishe kabisa.
Mimba tena mjomba?
Ina maana huwezi kufanya hivyo tena?
Ah, mjomba.
Haya wanangu, sasa itabidi mimi niende, siwezi tena kukaa hapa muda huu.
Ah, mjomba, mbona mara tu?
Basi mke wangu, acha nimshindikize mjomba kwanza. Au?
Sawa, usichelewe kurudi basi.
Kwanza nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Binti mzuri asiyekuwa na shaka ndani yake.
Likman bana ni kijana mwenye mistari mizuri kwa watoto wa kike.
Usiseme mistari, sema mitego. Tena mitego isiyokuwa na shaka ndani yake. Na mtego huo unamsubiria panya tu ili anasi nipate kula nyama yake.
Likman bwana. Mitego sio mitego. Ingekuwa mitego tungenasa wengi sana, ila ni mistari tena ya kontua ambayo haina madhara yoyote kwenye dunia.
Stranger, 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 stranger.
Ah, yule kijana ni rafiki yake, ametoka mjini.
Namfahamu. Tena namfahamu vizuri sana tu. Namfahamu kuliko unavyomfahamu wewe. Na ndio kikwazo kikubwa sana kwenu nyinyi.
Kwetu? Kwetu wapi?
Usijali binti mrembo sio na shaka ndani yake. Ila kwa hili tutaonana wakati mwingine. Baadaye.
Aha, nimekuangalia kokote sijakuona, kumbe uko hapa.
Kidoti huyo. Karibu ndugu yangu.
Asante mwaya, uko poa?
Kama unavyoniona, ndo kwanza naamka nachota maji eti.
Kwa raha zako shoga yangu.
Huna mume, huna mtoto. Uamke mapema unamuaina?
Ndo nashangaa eti. Ni yupi huyo?
Simjui. Ila ni yule mgeni wake Jay ambaye kuna siku nilimwona na Mary wakizungumza.
Sasa unahisi ni kwa nini Likma anasema kuwa yeye ndio kipingamizi kubwa kwetu?
Tokea namjua Likman, hajawahi kuzungumza jambo serious kama alivyozungumza leo.
Unataka kuniambia kwamba kaongea hiyo kauli kutulenga si kwenye chama chetu?
Bila shaka haitaki tochi.
Nikwambie kitu? Twende kwa mkuu sasa hivi tukampe hizi taarifa.
Hapana Hamisa, hahitaji haraka kwenda kwa mkuu. Tumtafute Tunda wapi yupo, tujaribu kumfahamisha hili jambo, tumsikie naye atatuambia nini.
Sawa, tusipoteze muda, tuondoke muda huu.
Sawa.
Ah. Oi mzee.
Ah, hoi kaka.
Pole.
Fanya uoe ndugu yangu. Haya majukumu mengine shemeji atusaidie.
Ah, Kingi. Unahisi kila mtu ambaye anamiliki pumzi anapaswa kumiliki ndoa?
Ah, ndugu yangu, kwa maisha ulionayo na umri, hakika ni unastahiki kabisa kuingia kwenye ndoa kwa sasa.
Yaani huwezi kuamini. Nimekuwa mwoga sana kumiliki mke.
Basi poa, haina noma. Maji ndio hayo hapo kaka, wacha mimi nipumzike ndani.
Ah, poa.
Mimi nipo ndani kidogo.
Poa poa.
Mtu mbaya huonyesha ubaya wake hata ndani ya sekunde chache mara tu anapofika mahala. Hawezi kusubiria wiki nzima.
Kingi. Kingi. Samahani ndugu yangu.
Bila samahani.
Hivi kabla ya kufika hapa, ushawahi kuonana mahala popote pale na shemeji yako Tunda?
Hapana. Sijawahi kukutana naye sehemu yoyote. Nakumbuka mara ya mwanzo kukutana naye ni ile siku ambayo tumeenda nyumbani kwake.
Una uhakika juu ya hilo?
Asilimia zote yani.
Na ushawahi kumfanyia lolote lile mbali ya kuwa na mie?
Kaka, sijawahi kukaa naye faragha. Nawezaje kumfanyia lolote lile?
Okay. Sawa.
Haya.
Hili jambo si la mzaha, lina maana kubwa sana ndani yake. Hivyo mnashauri tufanye nini?
Na ndio maana tukaja kwako, kwa sababu wewe ni mkuu zaidi yetu. Huenda ukawa na fikra ya kinifu kutuzidi.
Ya, kabisa kabisa.
Sawa. Sasa tunapaswa kumdhibiti huyu kijana, na na imani hawezi kutushindwa kwa sababu ni mgeni hapa katika kijiji chetu na mbinu zetu hazijui.
He? Kumdhibiti vipi?
Mimi binafsi nimeshaanza vita naye kuanzia sasa hivi, na nina imani tukileta nguvu zetu sote tutafanikisha hili.
Mimi Kidoti niko tayari hata sasa hivi.
Ah, Kidoti, acha ubinafsi. Tupo tayari sote.
Basi sawa, mbinu ya kwanza tutaifanya leo hii hii, na wahusika nitakuwa mimi na Hamisa.
Ipoje hiyo?
Punguza pupa, utaijua tu muda ukifika. Kwa sasa tuishie hapa tafadhali.
Halo?
Upo wapi?
Niko nyumbani napika.
Huyo mwenzio yupo?
Hayupo.
Una uhakika?
Ndio, nina uhakika. Sio sana. Kwani kuna tatizo gani?
Sitaki kuwa mnafiki ukahisi na kugombanisha na rafiki yako. Tafadhali njoo nyumbani muda huu.
Tunda, lakini nimekuambia napika mama.
Kama unahisi mapishi yako ni bora zaidi ya wito wangu, sawa? Endelea kupika.
Sioni sababu ya wewe kutokuwa tayari kwenye hili. Alafu ukiangalia hajakuoa.
Hata hivyo haiwezekani. Na nilishakwambia tangu siku ya kwanza unanitongoza. Hata kabla hajaja kukutambulisha kwangu.
Tunda, kwani je anakupa kitu gani ambacho mimi siwezi kukupa? Eh? Alafu ukiangalia mimi ni mtoto wa mjini. Hebu niangalie mimi. Unaweza kunifananisha na Jay? Achana na Jay, yule mshamba tu. Umeelewa?
King.
Haina haja Jay.
Ana bahati sana huyu mjinga huyu. Ungeacha nimuoneshe bana kidogo.
Punguza jazba baba.
Ila nisikilize Tunda. Nisikilize mamangu. Huyu hatakaa hapa kijijini, labda kama sio mwenyeji wake.
Sawa, msamee, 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 achana naye.
Shenzi kabisa huyu.
Achana naye, haina haja tena.
Atakuwa kaenda wapi tena? Vipi Jay? Unatoka wapi? Vipi?